Mpendwa mfuatiliaji wa vipindi vyetu, ninakukaribisha kwa mara nyingine tena ambapo tunakwenda kuangalia tiba ya maradhi mbalimbali ya figo, na katika video hii tunakusudia maradhi ya aina moja ambao ni maradhi ya mawe katika figo. Lakini vile vile dawa hii inaweza kutibu vizuri maradhi ya figo, hususan figo kujaa maji. Kwa hiyo mtu yeyote ambaye ameshakwenda hospitali akapima na akathibitisha kwamba ana maradhi ya mawe katika figo au ana maji katika figo, basi tibabu lake ni kama ifuatavyo. Utatakiwa kutafuta dawa inayojulikana kama watu au hurba au kwa Kiingereza inafahamika kama fenugreek. Hiyo ambayo unaiona hapo, huo ndio watu ama fenugreek ama hulba. Lakini pia utatakiwa kutafuta dawa nyingine inayofahamika kama mjafari. Lakini vile vile utatakiwa kupata dawa ambayo inajulikana kama mzalia nyuma, lakini kwa bahati mbaya dawa hii ya mzalia nyuma sikubahatika kuwa nayo, lakini ukienda katika maduka ya dawa za asili ukiuliza mzalia nyuma utapata. Lakini huu mzalia nyuma, kuna mzalia nyuma wa sehemu mbili. Sehemu ya kwanza ni mzalia nyuma wa pwani, lakini vile vile kuna mzalia nyuma wa bara. Sasa mzalia nyuma ulio bora zaidi ni mzalia nyuma wa bara, na katika dawa yetu hii ambayo tunakwenda kutengeneza, utakapoenda katika duka la dawa za asili waambie ninahitaji dawa ya mzalia nyuma ya bara, na bei zake ni tofauti. Mzalia nyuma ya bara ina bei zaidi kuliko mzalia nyuma ya pwani. Kwa hiyo hilo, mtazamaji wangu, ninaomba lieleweke hivyo. Twende katika matumizi, katika utengenezaji wa dawa hii ya kutibu kuondoa mawe katika figo. Kitu cha kwanza utakachotakiwa kufanya ni kuupima watu wako, ambapo unatakiwa sasa kwenye kila vijiko vitatu vya watu, kwenye kila vijiko vitatu vya watu, basi dawa nyingine unaweka kijiko kimoja kimoja, nikiwa na maana ifuatavyo. Unapoweka vijiko vitatu vya watu, basi unachukua na vijiko vingine, na kijiko kimoja cha mjafari na kijiko kimoja cha mzalia nyuma. Hii ni kwa mtu ambaye anakuwa na shida ya kutatua tatizo la vijiwe katika figo. Kwa yule mtu ambaye anakuwa na tatizo la maji katika figo, nitaeleza tu hapo baadaye kidogo kwa dawa hizi hizi, au nitaeleza katika video inayofuata kwa kutumia dawa hizi hizi. Tofauti tu ni namna ya uchanganyaji. Kwa hiyo naomba uelewe hivyo. Kwa hiyo utafanya hivi, utachanganya dawa hizi kama jinsi ambavyo nilivyoelekeza kulingana na wingi wa dawa ambayo wewe utahitaji kutengeneza. Kwa mfano, utahitaji kutengeneza labda lita 1.5, lita 1.5 ya dawa hii. Yaani utahitaji kuandaa maji lita 1.5, maana yake hapo utachukua vijiko 6 vya watu. Kisha baada ya hapo utachukua vijiko viwili vya mjafari na vijiko viwili vya mzalia nyuma. Maana yake kuna kila vijiko vitatu vya watu, basi kunakuwa kuna kijiko kimoja cha mjafari na kijiko kimoja cha mzalia nyuma. Hiyo nimekupa ni mfano kwa mtu anahitaji kuweka lita 1.5. Kwa hiyo kama utahitaji kutengeneza dawa nyingi zaidi, basi uwiano ni kama jinsi ambavyo nilivyokupa, uwiano ndivyo unavyotakiwa kuwa hivyo. Watu unakuwa ni mara tatu zaidi ya dawa nyingine moja moja hizo. Kwa hiyo sasa ukishaandaa hivyo, unachemsha maji moto, unatia katika glasi. Na baada ya hapo unakuwa kuna kutumia kwa aina mbili. Ya aina ya kwanza ni kuchemsha, alafu unakuwa unakunywa glasi moja mara tatu kwa siku.
Unakuwa unakunywa glasi moja mara tatu kwa siku na ni kwa muda wa siku 30. Hiyo ni njia ya kwanza. Njia ambayo ni bora zaidi ambayo unashauriwa kutumia ni njia ifuatayo, mtazamaji wangu. Baada ya kuchanganya mchanganyiko wako wote ule ambao nilikupa mfano hapo, unachanganya vijiko vitatu vya watu, alafu unaweka kijiko kimoja cha mjafari na kijiko kimoja cha mzalia nyuma. Hapo sasa dawa yako inakuwa iko tayari, inakaa pembeni, ila hauiweki katika maji na kuchemsha, isipokuwa unachemsha maji. Baada ya kuchemsha maji yako, unakuwa unatia katika glasi yakiwa maji bado yana uvuguvugu, maji moto katika glasi yako. Alafu unachukua kijiko kidogo, unachukua kijiko kidogo cha sukari kama hichi na ambacho unachokiona hapa. Alafu unakuwa unachukua kile kijiko kimoja unatia katika glasi yako ya maji moto. Utakuwa unafanya hivi mara tatu kwa siku kwa muda wa siku 30. Jambo la msingi la kuzingatia kipindi unatumia dawa hii, mtazamaji wangu, unatakiwa uwe makini kweli kweli. Aidha kwa njia yoyote ambayo utakayotumia, aidha kwa kuichemsha dawa na kunywa au kwa kuchemsha maji moto kisha unachanganya dawa kwenye maji moto unakunywa, basi hautakiwi kuacha siku hata moja. Kuna madhara makubwa pale mtu anapokuwa anaacha dawa hii hata siku moja. Madhara yake ni kwamba pale mtu anapokuwa ameacha siku japo hata moja, maana yake anairudisha nyuma dawa ambayo ilikuwa inaendelea kufanya kazi kwa ufanisi. Maana yake sasa pale unapokuwa umeacha, maana yake unaharibu mpangilio mzima. Hivyo sasa unaweza ukaacha siku moja alafu ukaendelea kutumia ndani ya zile siku 30 zilizobakia, na mwisho wa siku usipate matokeo ambayo yale ulikuwa unayatarajia. Ndio maana tunakusisitiza uhakikishe unatumia kila siku, lakini vile vile hakikisha unachunga wakati. Yaani asubuhi hakikisha unatumia asubuhi, mchana hakikisha unaitumia ni mchana, na jioni au usiku hakikisha unatumia either jioni au usiku kwa mtiririko wa aina hiyo bila kukatiza dozi yako. Kama unakuwa unajijua utakuwa na safari, ni bora ukashindwa kunywea maji moto, ni bora ukashindwa kunywea maji moto, ukanywa dawa yako na maji ya kawaida kuliko kukosa dawa hii kuitumia. Na hivyo ndivyo maelekezo yanavyotakiwa kufuatwa. Maana kuna watumiaji wengine wanakuwa ni wazembe, wanaelekezwa hivi alafu wao wanafanya hivi, na mwisho siku wanashindwa kupata ahueni au kupata nafuu au kupona kabisa maradhi ambayo waliokuwa wanasumbuliwa nayo. Kwa hiyo hilo ni jambo la kuzingatia kabisa, mtazamaji wangu. Wewe ambaye bado haujasubscribe, basi hakikisha una subscribe na kubonyeza alama ya kengele ili uendelee kuwa wa kwanza kupata vipindi vyetu mbalimbali ambavyo tunaviweka katika channel yetu hii ya Perfect Treatment TV. Ninakutakia usikilizaji na ufuatiliaji mwema wa vipindi vyetu hapa katika channel yetu ya Perfect Treatment TV.